Nitoe wito kwa kina mama wafanyabiashara na wajasiriamali wote. Tuna hizi benki ambazo zinaendelea kusimamiwa na Benki Kuu. Mheshimiwa Rais anaendelea kuzifuatilia na ametoa maelekezo ambayo tumeona zinafanya vizuri sana. Sasa tusiendelee kwenda kuchukua mikopo ile ambayo unachukua leo shilingi 200,000 asubuhi, alafu mchana unatakiwa urudishe shilingi 500,000. Mikopo ile ya kausha damu, mikopo ile umiza. Kwa kweli tumeona baadhi. Mwenyewe nimewahi kushuhudia mama mmoja amekopa shilingi milioni 3, akatakiwa arudishe shilingi milioni 9 baada ya miezi 3. Hiyo nadhani zaidi ya kausha damu kabisa. Sasa tusiende huko. Tuna benki hapa kama CRDB, tuna benki hapa ya NMB, kuna benki hapa ya DCB na mabenki mengine ambayo kwa kweli yanasimamia utaratibu, lakini pia pamoja na kuhakikisha kwamba yanafanya kazi kibiashara, yenyewe pia yanaangalia masuala mazima ya uwezeshaji kwa wale wateja ili waweze kukua. Kwa hiyo niwasisitize sana kupunguza changamoto zetu kwenye jamii, hasa za migogoro ya ardhi. Tuzitumie benki hizi ambazo zinatambulika na zinafanya kazi vizuri. Nimeshuhudia pia kwenye masuala haya ya mikopo, amechukua mtu mkopo, ameshangaa baada ya miezi michache mkopo umekua kiasi kwamba hauwezi kulipika, na matokeo yake nyumba imeenda kuuzwa. Kwa hiyo tusiende huko, tutumie mataasisi haya ziweze kuwahudumia vizuri na muweze kupata mikopo hii na kwa urahisi zaidi. Na ndio maana wameweza kuja hapa, na sisi viongozi wenu tuko pamoja na ninyi kuhakikisha tunaendelea kuratibu ili muweze kufaidika na sera na usimamizi mzuri wa Mheshimiwa Rais katika masuala mazima ya mitaji na mikopo. Na kama ambavyo mmesikiliza hapa, kwa mwaka huu manispaa yetu ya Kinondoni itatoa shilingi bilioni 5.2 bilioni za mikopo. Sasa wewe mzalishaji, mwanamama ambao uko hapa, manispaa inatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 20 20 20 25. Ni nafasi yenu sasa kupitia na jukwaa hili tujiweke vizuri, tuweke taratibu, tuonyeshe jitihada, tuonyeshe uaminifu, ili dirisha hili likifunguliwa hivi karibuni na sisi tuweze kufaidika. Na tukifaidika na mikopo hiyo, tuendeni tukaisimamie vizuri, tuitekeleze vizuri ili marejesho yaweze kurudi.
Mama Samia hajataka kumwacha nyuma mwanamke, na ndiyo maana akataka taifa la Tanzania liwe na jukwaa huru ili liweze kuwakusanya kina mama wote wakae mahala pamoja, wazungumze namna gani wanaimarisha na kuboresha uchumi wao ili muendelee kutulea zaidi kina baba. Niwaombe kina mama wote wajitokeze kwenye kata, wajitokeze kwenye mitaa, wajitokeze katika ngazi ya wilaya, waweze kujiunga na baraza hili ili kwa pamoja tuendelee kuboresha fikra zetu na hivyo kuhuisha uchumi wa mtu mmoja mmoja ama vikundi vya kina mama ndani ya wilaya Kinondoni na taifa letu kwa ujumla. Na mimi kama meya nitaendelea kushirikiana na wenzangu akiwemo Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuhakikisha ile mikopo ya 10% inaendelea kuwafikia na ninyi muweze kuendelea kuimarika katika biashara zenu. Na ni uthibitisho, ingawa mgawanyo huwa uko sawa, tuna 5.2 billion tunazigawanya sawa sawa, lakini afisa maendeleo ya jamii atanisaidia hapa. Kina mama licha ya kugawa mikopo ile sawa kwa vijana sawa na kwa kina mama, bado wakina mama wamekuwa ni wanufaika wa kwanza wengi kuliko vijana. Kwa nini? Kina mama wanapokuja kukopa wanakuja wakiwa tayari wana malengo ya kufanya biashara. Tumeona namna ambavyo kina mama wameweza kuzalisha bidhaa mbalimbali ambazo zimekwisha nyingine kupatiwa barcode, na ukiziangalia bidhaa hizo zinaweza sasa zikashindanishwa na bidhaa za kimataifa. Nani kama kina mama? Mwenyezi Mungu awabariki sana, awatie nguvu, na sisi kama serikali Tutaendelea kuwa na ninyi ili kuwaimarisha zaidi.
Tunaenda kupindua meza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kina mama oye! Tutapindua meza hii kwa sababu mifumo iliyokuwepo kwanza inawezesha. Serikali imeweka mazingira wezeshi yote, lakini sisi wakina mama bado tumekwama. Tunatafuta changamoto za matatizo yetu ya kila siku. Lakini Mheshimiwa Rais amekuja na dhana kubwa, kama tukimfuatilia wote sisi tunaweza tukabadilika. Anapita na vitu vyake vinne: resilience, reforms, rebuilding na reconciliation. Mheshimiwa Rais oye! Nimetumia maneno ya Kiingereza, lakini pale kwenye reforms ndio sisi wanawake, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaingia. Tutakapojibadilisha kwa mwelekeo wa jukwaa letu la Kinondoni kama mwenyekiti alivyosema, ni lazima tupate exposure trip. Hatutoki wakina mama kujifunza kwa watu wengine wanafanya nini. Na leo sisi mzigo wa safari ya China tunawapa watu wawili, mkuu wa wilaya na mbunge wetu. Tumesema ziko kata 20 wilaya yetu ya Kinondoni. Kila kata moja tunaweka maazimio ya mkutano wetu ili mwakani tujipime kwa matokeo. Mwanamke huyo mmoja, mkachaguane tupate majina tupeleke kwa viongozi wale. Tuanze shughuli ya kwenda China kwenda kuangalia wenzetu wanafanya nini ili tupate matokeo. Kina mama oye! Lakini kingine ambacho nimeiomba serikali na nimemwomba kaka Songoro akiwa na DC, nikamwambia jamani, sisi hatuna maeneo ya uzalishaji. Bidhaa hizi tunaziona bado ziko kwenye korido za kina mama. Kwa hiyo sisi watupe tu eka 10 wakatujaribu nguvu yetu. Kina mama oye! Na sisi eka 10 hizo tuende tukaweke watu hai ambao wana bidhaa. Na Mheshimiwa DC, sisi tunaomba na sisi tutajipanga kuja kwenye ofisi zenu kutafuta hizo eka 10. Na tuwe na ni watu wa matokeo, ili mwakani tukikutana tayari tuna uwanja wetu wa kuzalisha wilaya ya Kinondoni, na inawezekana. Sisi mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga kuwa na sakosi yetu ya mkoa. Wakina mama tunaomba muunge juhudi hizo, mjiorganize. Tutatafuta namna mwenyekiti wetu wa jukwaa atakavyopita katika kata zetu, matawi yetu, kutupanga kwa ajili ya sakosi yetu ya mkoa, ya wilaya, ambayo baadaye tutaenda kuizindua mwakani. Lakini kikubwa zaidi, sekta binafsi ya wanawake, Mheshimiwa mgeni rasmi, iangaliwe katika jicho tofauti. Kwa experience yetu tuliokuwa nayo katika masuala ya viwanda, bado taasisi hazijulikani chini. Nimepata tafsiri moja ya ajabu baada ya kuingia kwenye majukwaa, wanawake wengi hawajui taasisi zetu ambazo tunazihudumia. Sisi naomba tuichukue leo tutengeneze vocabulary mpya ya wanawake. Tunasema wanawake wenyewe wachukuliwe kama sekta, women sector, kama tasnia. Tasnia tumekuwa nazo nyingi, unasikia music industry, unasikia ni, lakini wanawake mheshimiwa, hawa ni sekta, wako na mambo mengi tofauti ya tunavyowaona. Hapa kuna mtu wa pilipili, mengo pike, ukimtengenezea mfumo mmoja kumuongoza huyu atoboi. Kwa hiyo tukiwachukua kama sekta, tutatengeneza clusters ambazo zitawatengeneza wakina mama hawa. Lakini hizi tunasema private sector ya wanawake inahitaji mtizamo mpya ambapo serikali yetu iko tayari kutusikiliza. Ndio maana Mama Samia akatutengenezea wizara mpya kabisa ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Tukajipange ndani ya wizara yetu.